Sie ni mouvement MPDP, ni General Kamanda Bulenda, tuko pamoja na General Barsa na tuko na commandant secteur 5 Rapide. Najua mumesikia tumepiga Kasheke, tumepiga Katana na tumepiga Batanga. Tumekamata mateka na mateka tumekamata ni hawakujiripoti, hapana, biko capturé. Na hivi biko capturé, tunaanzia kwa baba. Baba walikokamata wapi?
Oyo ngai Nangaa, depuis quand Nangaa asala armée? Nangaa asala armée wapi? Nangaa asala armée wapi? Alors oyo Nangaa ya koya na basoda aza komenacer armée congolaise, une armée régulière, une armée d'un pays souverain.
Njo Bwaungu hapa kwenye wanafunga njia. M23 inasema hakuna gari ya kushuka wala moto ya kushuka. Baisha ruhusia mamoto za kupanda meza kushuka wanakatala. Hatujue kuko nini. Sawa sawa.
Na barabara kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari na uchambuzi katika siku ya leo. Kama umefika kabisa hapa channel hii inaitwa Muteba TV, karibu sana na tuweze kusalimia ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV popote ulipo, tunakusalimia sana na utuandikie unatufuatilia kutoka nchi gani, unatufuatilia uko wapi, na tuweze pia kuwashukuru wote ambao wanazidi kusupport kazi zetu na matangazo ambayo tunazidi kuwapa hapa kupita channel ya Muteba TV. Mimi naitwa ni Muteba, ambapo tumekuwa tunakuletea taarifa nyingi sana hapa katika siku ya leo. Maeneo za Bwaungu M23 wamezuia magari pikipiki kwenda Mwenga. Habari hizo tunazo hapa. Kwa hiyo tulia, utazidi kupata taarifa zaidi hapa. Na waasi wa M23 wamefanya mkutano mkubwa zaidi tena maeneo zile za Nzibira. Tarehe 8 hii tumeweza kupata taarifa hii hapa. Utakwenda kusikia kile ambacho wameweza kukizungumza kama unavyowajua watu ambao wanazidi kudanganya watu tu maeneo mengi sana na kurudia pale huku wakitafuta vijana wajiunge na M23 au AFC M23. Na habari zingine ambazo tunazo kabisa, makamanda wakuu wa FARDC wametomboka na wamesimama kwa hasira kubwa wakisema kwamba waasi wa M23 Corneille Nangaa amefanya uaskari wapi? Kwa hiyo hawamjui kama askari, na huyu anayesimama kabisa kwenda kupiga kusimama na kujiunga na Wanyarwanda na watu wengine ili waweze kugombanisha nchi. Na wakasema mambo na wamesema mambo mengi sana, wamesema mambo mengi sana kwenye kikao hicho ambacho majenerale, major na watu wengi sana, ba major na wengine wameweza kuikaa kwenye mkutano huo, na kamanda mkuu akiwahutubia, akifanya parade na viongozi wa FARDC. Utakwenda kuona hapa kwa sababu tuna video, kila habari hapa leo kuna video zake, utakwenda kusikiliza kile ambacho kinachoendelea. Na maeneo mengi wazalendo wamefanya mashambulizi maeneo za Katana huko na maeneo za Katana, Kasheke huko kote, ndugu msikilizaji na mtazamaji, na kukamata waasi wa M23 karibuni 8. Wamekamatwa huko. Kwa hiyo hizo ndizo habari tunazo katika siku ya leo, na utakwenda kuona video na utakwenda kujua kile ambacho kinachoendelea maeneo hayo. Lakini habari nyingi sana zimeweza kusambaa na kusema kwamba wao hawajakamatwa mateka. Samani jamani, Kiswahili ni nyama ya tembo. Hawajakamatwa mateka bali wamejisalimisha. Hakuna aliyejisalimisha pale, wamepigwa na moja kwa moja wakajisalimisha. Karibu sana, mimi naitwa ni Muteba. Utakwenda kuona kile ambacho kinachoendelea. Tunaanza na habari zetu zinazoendelea maeneo zile za Bwaungu, maeneo za Bwaungu, waasi wa M23 wamezuia magari, pikipiki au moto zinazoelekea maeneo za Mwenga, Mashabunda, huko kote wamezuia magari hayo.
Ambayo unakuta yana mizigo, yana vyakula, yanayosambaza vyakula na maeneo mbalimbali. Wamezuia kabisa na hawataki magari hayo yaweze kuendelea mbele au mbele ya safari na kupeleka chakula, kusambaza vyakula mikoani. Magari hayo yanatoka maeneo mengi tu na yakiwa na mizigo, yakiwa na vyakula, wameweza kuyazuia yasiweze kuendelea mbele. Tupate taarifa moja kwa moja kupitia maeneo hizo za Bwaungu. Tutakuja kurejea hapa kwenye channel ya Muteba TV. Mimi naitwa ni Muteba. Usisahau kusubscribe, like, comment au jabone kwa lugha ya Kifaransa. Karibu, tazama.
Njo Bwaungu hapa kwenye wanafunga njia. M23 inasema hakuna gari ya kushuka wala moto ya kushuka. Baisha ruhusia mamoto za kupanda, meza kushuka wanakatala. Hatuye kuko nini? Sawa sawa.
Naam, tunaporejea kabisa hapa kwenye chaneli yako ya Muteba TV kwa kujuza kila ambacho kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini na maeneo mengine yote. Usisahau kujabone channel inaitwa Muteba TV. Endelea kufuatilia taarifa nyingi sana hapa, ambapo tutazidi kukwambia kila ambacho kinachoendelea hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunaendelea na taarifa zetu za habari. Makamanda wakuu kabisa ba general ba major ambao wanapatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameweza kukasirika mno, wamekasirika sana kwa vitendo ambavyo vinavyoendeshwa na waasi wa M23 au AFC M23 pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kufoka sana na kusema kwamba wakiwa na hasira kubwa, wakisema kwamba hivi Corneille Nangaa alikuwa mwanajeshi wapi kwa kwenda Este na kukamata silaha kujiunga na Wanyarwanda na Watusi ili waweze kupiga Wakongomani. Wamekasirika sana na wakasema kwamba kila yoyote ambaye ni mtu wa FARDC au ni mwanajeshi wa FARDC ambaye anajiunga na M23 wanawajua sana, na inatakiwa ni kuwavua gwanda zao au kuwavua teni na wasiwe kabisa wanajeshi, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo visivyowezekana na wengine na hata kuhukumiwa, kwa sababu unakuta mwanajeshi mzima general anajiunga na M23, anakuwa anatoa taarifa za kambi ya jeshi anapelekea M23, kitu ambacho ni aibu mno kila ambacho kinachoendelea. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, hebu tuwasikilize viongozi wakuu wa majeshi ambao walikuwa na mkutano wao maeneo hizo za DRC na kila ambacho wameweza kukizungumza. Utakwenda ukisikia kwa masikio yako peke yako, na nafikiri tumeweza kuelewesha kidogo kwa sababu wameongea kwenye lugha ya Lingala. Basi tutakwenda kusikiliza kila ambacho kinachoendelea. Hebu tazama, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine zinazoendelea hapa. Channel ni Muteba TV, usibanduke, taarifa bado ni nyingi sana. Usitoke kabisa, taarifa bado ni nyingi sana. Sikiliza mwanzo mwisho, tazama.
Oyo ngai Nangaa, depuis quand Nangaa asala armée? Nangaa asala armée wapi? Nangaa asala armée wapi?
Esika moko te.
Alors, oyo Nangaa ya koya na basoda aza komenacer armée congolaise, une armée régulière, une armée d'un pays souverain. Mboka ya Lumumba, mboka ya Tshisekedi, mboka ya Mobutu, mboka ya Kimpa Vita, mboka ya Kimbangu, mboka ya Lumumba. Nangaa ya kotelema aya na bato moko boye miyibi baye boye bavandisa bino na se. Et puis bino pe boza kondima, il y a des traîtres parmi vous, il y a des traîtres oyo baza kocoopérer na ba M23. Toyebi yango. Ça doit faire la honte. Vous avez intérêt ya kobunda. Vous avez intérêt ya kosala nini? Ya kobunda. Nalobi vous avez intérêt ya kosala nini? Ya kobunda. Eza message ya chef d'état-major général. Il faut kobunda. Soko lobi ona kobunda te, bakolongolo teni. Okozala sous colonel te, okoma zimbwaka citoyen simple. Voilà pourquoi sois un bon patriote. Sois un bon patriote qui s'attache. Makambo ya civisme eza profond, eza monene, tokosilisa yango lelo te, mais lelo boyebela wana, tozongela ngai soda ya République.
Ngai soda ya République. Nazali motumbi mbeka. Nazali motumbi mbeka. Ngai moko mbeka. Ngai moko mbeka. Makila na ngai mpo na ekolo. Makila na ngai mpo na ekolo. Bazobenga yo colonel, bazobenga yo major. Omoni te na Goma baye na ba Rwandais batie bango ba gouverneur. Donc ça veut dire dans d'autres termes, baza na ba ADM log na bango, baza na ba gouverneur na bango, baza déjà na ba généraux na bango. Yo okoma nani? Kikolopo. Ozoyoka. Alors nous avons intérêt à kosala nini? Ya kobunda. Mettez-vous. Le premier point, je pense que ezali profond, cherche-moi.
Naam, tunapoendelea na taarifa zetu za habari, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kama ulivyoona hao ni makamanda, viongozi wakubwa kabisa wa kijeshi wakiwa na mikutano yao na kuweza kujiweka morale na kusema Nangaa alitoa wapi wanajeshi na yeye hajawahi kuwa mwanajeshi, alishawahi kushika bunduki wapi. Lakini hiyo yote tunafikiri kwamba tunachohitaji Wakongomani au kile ambacho Wakongomani wanachokihitaji ni kwamba lazima hasira hizo zote zipelekwe Goma na Bukavu na kugomboa miji. Sio kufanya vikao kwa kutulia tu, bali ni kufanya vikao na kuamua maamuzi ya kijeshi na kiaskari, na ndege zipande juu kupiga adui, waachie mji wa Goma na Bukavu. Ndege zetu zinaenda wapi? Maswali ambayo wanatuuliza sana na raia na watu mbalimbali. Tuna ndege nyingi za kivita. Felix Tshisekedi amefanya kazi nzuri ya kutafuta ndege, kutafuta mabunduki mapya ili Kongo iwe na nguvu ya kijeshi. Kongo ilikuwa inakataliwa isinunue mabunduki, lakini sasa hivi tunanunua mabunduki, watu wananunua silaha, wanakwenda Urusi, wapi wananunua silaha. Na mapambano yanaendelea. Sasa kwa kweli hii hasira ambayo viongozi wetu hawa wa kijeshi wao wameonesha, waweze kuionyesha mpaka Goma na Bukavu, kwa sababu raia wanateseka. Ndege zifanye kazi, wapige adui atoke Mkongo. Tusikuwe tunaongelea tu kwenye maofisi zetu, bali tufanye kwa matendo. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi sana wanahitaji matendo ya FARDC na serikali yetu kwa ujumla, ili kufanya kazi kugomboa raia wanaopatikana maeneo za vita na wanazidi kutekwa kila siku. Basi channel ni Muteba TV, tunapozidi kukupa taarifa hizi moto moto. Mimi naitwa ni Muteba. Unaendelea kusikiliza taarifa zetu za habari hapa kwenye channel ya Muteba TV. Tunaendelea na taarifa zetu zingine zinazoendelea hapa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Tunaendelea na taarifa zetu za habari maeneo zile za Katana, maeneo za Kasheke na maeneo mengine hayo ambapo wazalendo wamefanya msako mkubwa sana na kukamata waasi wa M23 kwa vita. Kwa vita zaidi ya 8 au 8 personnes ambao walikuwa ni M23. Habari zimeweza kusambaa kwenye mitandao mingine ya kijamii na kwenye magrupe wakisema kwamba waliokwenda kujisalimisha, hakuna aliyekwenda kujisalimisha hata umoja, bali wao walikamatwa kwenye mapambano. Wamekamatwa kwa kupigwa na vikosi vya wazalendo ambavyo vinapatikana maeneo za Katana, Kasheke na maeneo mengine. Hebu tazama taarifa hizi zinazopatikana maeneo hayo ya DRC Congo, maeneo za Katana, maeneo za Kasheke, maeneo hayo. So, tutakuja kurejea uone hao makomando wa kizalendo ambao wamefanya kazi nzuri ya kukamata waasi wa M23 kwenye operation maalum iliyoachiliwa na viongozi hawa wa kizalendo. Tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine. Mimi naitwa ni Muteba.
Sie ni mouvement MPDP, ni General Kamanda Bulenda, tuko pamoja na General Barsa na tuko na commandant secteur 5 Rapide. Najua mumesikia tumepiga Kasheke, tumepiga Katana na tumepiga Batanga. Tumekamata mateka na mateka tumekamata ni hawakujiripoti, hapana, biko capturé. Na hivi biko capturé, tunaanzia kwa baba. Baba walikokamata wapi? Haraka haraka tembea huku baba, unakuwa unaonyesha mtu tumekukamata wapi? Batanga. Alikuwa anatumika na adui. Na wewe tumekukamata wapi?
Shandondo.
Chandondo. Na alikuwa anatumika na adui. Na wewe tumekukamata wapi?
Batanga.
Batanga. Na wewe tumekukamata wapi?
Kigali.
Kigali. Unasikia ni watu wametumika sana na wanakia kusumbua nchi. Na wewe umekamatiwa wapi? Chatondo.
Na wewe umekamatiwa wapi?
Batanga.
Batanga. Na wewe umekamatiwa wapi?
Chatondo.
Na wewe umekamatiwa wapi?
Chatondo.
Bo aba ni bacapturés tumekamata ku mouvement ya MPDP, tuko nafanya kazi pamoja na chef des opérations Barsa. Najua kama mouvement yetu MPDP iko nafanya kazi pamoja na rais wetu. Aba ni bamateka, lakini tunajua kama nchi zidi kusapoti wazalendo ili wafanye kazi, na kama unaona wa vijana wako natumika, tunaomba rais wetu asapoti watoto, awapatie silaha, awapatie vyuma ili wafanye kazi, maana ni wapatriote. Na kesho utasikia tena tuna récupérer Kalehe. Na nini nataka watoto wote watie silaha juu, waone MPDP iko yulu. MPDP tuko tayari kupiga mutusi na hatutaacha nchi.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunaporejea kwenye taarifa zetu zaidi za habari zinazopatikana hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwenye channel yetu ya Muteba TV, bado uko na mimi mtangazaji wako Muteba, ambaye tunazidi kukupa habari moto moto zinazopatikana maeneo mengi sana. Tunaingia maeneo mengine za Nzibira pale, waasi wa M23 wamefanya mkutano mkubwa zaidi maeneo hayo na kuweza kuleta vijana wa Kikongomani, vijana wetu ambao unajua wao wanafanyaga hivi, wanaleta kwanza wao vijana, alafu wanakuja kuchukua wengine. Angalia watu tuliwapeleka, wanawaleta, wanavaa vizuri, wako napendeza, ili wengine waweze kusikia moyo wa kuingia kwenye M23. Lakini ya kwamba kiukweli M23 wanateseka sana, wale ambao wako kwenye uwanja wa vita na wale ambao wako kwenye mafunzo kote wanateseka vibaya sana. Kwa hiyo wanaletaka kwanza vijana ambao wako wasafi, tena wanataka vijana wa mji ule ule ambao wanaendaga wanachukua, kisha wanakuja kuwaleta tena hapo tena wanaongea kwa lugha yako kabisa ya asilia, ili na wewe uweze kusikia moyo tuko sawa, kumbe wako sawa, kumbe unaenda kujihusisha mwenyewe. Waasi wa M23 hawa wamefanya mkutano mkubwa kabisa tarehe 8 hii mwezi wa 10 hapo Nzibira tena, na kuweza kuhamasisha vijana au kusensibiliser vijana wengine ili waweze kujiunga na M23. Hebu tazama mkutano huu kwa moja kwa moja. Mimi naitwa Muteba, usibanduke kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia moja kwa moja hapa. Tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine. Mimi naitwa ni Muteba wa chaneli yako pendwa zaidi ya Muteba TV.
Mimi ndio administrateur adjoint Colin Kasongo. Mnamusikia ile habari? Mimi ndio Colin sasa, ule walikuwa waambia kiacha kanya Nzibira. Mie ule nibambia ku radio kama nakuya Nzibira. Mio sasa. Bakamubwira okunga balwazire uyu. Kuri akadira ase Nzibira ne tombera jamais. Icyo bigibwira we. Lero ahika. Kundo kaziga maeshenga yani. Njo kubambia kama si tukisema kitu kwa AFC M23 ni kusema tunasema na tunatenda. Sikukuya mimi mwenyewe, nikuya na mtoto wenu. Sababu sabi kona badanganya wanabambia wale ni wauaji, wale nini na nini na nini. Colonel Mushamuka angali atapata muda atabambia atakuwa hapo. Colonel huyu mwana winyui karibu mshuri na yeye ataongelesha hata mumashi mara. Haiko vile? Ndio. Ndio kubambia hivi. Chama yetu ina nguvu sana. Basi badanganye. Na mweko na bambia seme tutaenda, tutaenda wapi? Tubie tutaendelea njo. Karuno no gweri birata. Non, moi je vous dis la vérité. Nikisema kama mwenye nyumba alikufa donc mimi ndio nimuua. Nasema vérité. FARDC haiwezi tuchunga. Harufu yetu hawezi hata ichunga ano 15 jours na mtabionaka. Na ndio maana watoto wetu balisema banaanza tu rejoindre. Watoto wetu banaanza tu rejoindre. Muko distrait, biko na sema tuko bauaji, tuko nini na nini, watoto wetu banaanza tu rejoindre. Unapenda niwaoneshe hapo? Niwaoneshe? Ndio. Aho. Umoyo huyu. Commandant des opérations wa wazalendo. Njoo.
Afande Moise huyu tunalalaka hata kitanda moja. Balisema sema M23 ikiona tu wazalendo itabaua, itafaa hivi na hivi. Echantillon hii. Mwingine huyu. Mwende naona mjionee. Ningali ndabapatia muda wataongea na nyinyi. Mwingine huyu. Mwingine huyu. Huyu anaomba zaidi. Si walikuwa na motari huyu. Mwingine huyu. Muangalie yeye, maana najionea bandu. Mwingine huyu. Si mnajua huyu. Na mwingine ule mweko pale. Bazalendo banarudi sababu si ni chama kubwa sana, ni bandugu yetu baliingia mubitu vyenye peut-être banaona ke balikuwa na badanganya. Sasa banakuya kwetu tunabapokea. Wote biko nalala mu mahoteli hapa. Muhoteli. Si batabambia kwa banalalaka. Ubaulize kama iko kwa hoteli ndio biko nalala. Na hakuna aseme wako bachunga. Sababu ni batoto yetu. Hatuna intérêt ya kubasumbua. Mwana mpotevu mu Biblia si banaambia mwana mpotevu. Banamfanya kazi. Na njoo yetu tulifanya. Bazalendo aba maraba tuko nabo museme tena. Banaambia M23 seme njoo bauaji. Achi mubwire yene atabambia sai. Abambie gisi iko naishi. Sababu kwetu wandugu wapenzi alishatakata. Si mnajionea nyinyi wenyewe. Ndio kubambia hivi. Sie kwetu AFC M23 tuna lengo ya kulibérer watu katika utumwa. Barrière kwetu hakuna. Taxe hakuna.
Amen.
Tunapasha d'abord bapangusa machozi. Muliwahi kusumbuka badada yetu, bamama yetu, muliwahi kusumbuka, na ndiyo maana wale watu wa Tshilombo hawatarahisira kwa sababu mama ni mama tu. Wakati unavua mama nguo akuoneshe même partie intime, yuko natafuta or, ujue ni laana. Wakati unaenda kuparuasi unaenda piga masasi mparuasi, ni laana. Hawana chihima. Wakati huu mama kuna seko na mili furaha yake unamsumbua, ni shida. Benzetu biko.
Mimi natokea ni mbali. Mie nilitoka hapa ile dimanche passé, ile dimanche tuanze nani batudeloge hapo, nilikamata vyo Kishadu nikaingia Walikale, Walikale nikaendelea Beni, Beni nikarudia bo mwa ile semaine ingine nikakamata tena avyo nikaingia Kishadu. Juzi samedi mimi napita bana tudeloge pale Kishadu tena Kibanda Mango plutôt, mimi nenda ingilia njia ya Mai Mingi, mimi nachomokea tima mupokee zile njia zote, mimi nachomoka pale hapo. Mimi nashukuru Mungu sana kuona tena leo mimi nafika tena Nzibira. Na ingine ya pili, panique njo mingi bibaneza kuya ni batosa mais shida moya panique, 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 mais ile panique njo kwa tuma bamingi bako banaumia bakwenda vunjika na vingine zaidi. Asante sana. Ni petit yangu huyu.
Ni petit yangu huyu mara.
Ndio.
Alisikia se grand yake iko hapa, ndio anasema akuye mbio, akuye anikute. Eh? Niwapatie ingine surprise sasa hivi. Niwapatie surprise ingine. Muloko yake na nani na maesi. Filme niwaambia filme inaisha. Ndio. Uwaambie wewe.
Amjambo. Amjambo. Jambo sana. Ninaitwa kwa jina la Shukuru Bakunyembaka Bakugumba Buningoma. Nadhani tuliishi hapa siku za kutosha na nyie. Bo, ingawa kwa kuonekana kwangu hapa niliona vyetu kwamo, hatujue tunaelekea wapi na tuko munini.
Okay, bose.
Kwa kuwa ila wenzetu tuko na pia nabo tunagombana, bako napokea shia hatupokee. Ndio. Sasa tunakufa kunini? Ha? Ile mimi katuma naweza kurudia hapa na nienda hapa siku ya Mungu nikapita pita ti Walungu na bananirudisha tena hapa tena kuwasalimia na kuambia mwambie wa ndugu wakuye wanifanane juu kweniko na mie eske nilipita hapa siku ya Mungu ninabadilika kwa nini?
Hakuna.
Na ndarudia hapa kuikala hapa, nilipenda kuwa niwasalimie, kisha mimi napanda Walungu, ndakuwa hapa tena mwa siku mbili, waanza ambia wengine wakuye watufanane. Kila mwanapenda kutumika ame akuye huku, mwanapenda kuikala kwake akuye huku, ila msiende na sahau bunduki juu bunduki ile kuitenda na wakia kesho itenda na faa mamfere fulani fulani. Antuka ile ndio tutoshi confusion mkitu. Bo, nadhani ke mwasikia wamingi wanafuata babangu aseme ndio mwaliniita au mimi nikuye. Mimi sikuitwa na mtu, mimi nilikuya tu mimi peke nikajisikia nikuye. Bo, asante, mimi sipendi kusema mimi kwa sai. Sitakuwa.
Bo, tunampatia sasa Afande Moise naye abambie.
Afande Moise.
Ndio mjue sasa.
Naam, natumai ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV umeweza kupata taarifa zetu hapa kupitia channel ya Muteba TV. Namba zetu za simu ni alama ya kujumulisha 1853388406. Hizo ndizo namba zetu za ofisi hapa kwenye channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Na taarifa zetu ambazo tulikuwa nazo katika siku ya leo, maeneo za Bwahungu waasi wa M23 wazuia magari na pikipiki zisiende Mwenga. Na habari zingine ambazo tulikuwa nazo hapa kwenye channel ya Muteba TV, waasi wa M23 wamefanya mkutano mkubwa zaidi pale Nzibira. Na habari zingine bado ambazo tulikuwa nazo hapa kwenye channel ya Muteba TV, makamanda wa FARDC wafanya mkutano mkubwa zaidi kwa kuwa na hasira kuweza kusema kwamba Corneille Nangaa sio mwanajeshi na kwenda kukamata maskari wengine wa Rwanda na huko ili aje apiganishie Wakongomani. Na huko Katanakasheke wazalendo wa wakamata wa M23 zaidi ya 8 maeneo hayo. Mimi naitwa ni Muteba ambaye ulikuwa na mimi kwenye taarifa zetu za habari mwanzo mwisho. Basi sina la ziada kabisa. Tunaweza tukakutana tena kwenye taarifa zetu zingine ambazo tutakazokuwa nazo panapo majaliwa siku ya kesho. Lakini ofisi zetu za Muteba TV zinapatikana hapo Uvira, ndugu msikilizaji na mtazamaji, na maeneo mengi sana za DRC, hata Marekani pia ofisi zetu zinapatikana. Kwa hiyo usisahau kabisa kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Utazidi kupata taarifa moto moto kupitia chaneli ya Muteba TV. Mimi naitwa ni Muteba. Chao.